Yesu sana. Unaweza ukaja kunielewa baadaye hiki ninachokimaanisha, lakini ninahitaji nikutazamishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakiongea kwa mapana kwa sababu unaweza ukawa hujawahi kuona nikihubiri au kufundisha, ila leo ninaomba nifundishe kitu, halafu siku tukipata neema tutafundisha kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza jinsi ya kijana anavyotakiwa kuwa katika ufalme wa Mungu, sio? Tunapozungumza ni kwa jinsi gani kijana au mimi kama kijana ninatakiwa kuwa katika ufalme wa Mungu, lakini ni vitu gani nivifanye katika ufalme wa Mungu, na baada ya kuokolewa katika ufalme wa Mungu ni vitu gani natakiwa kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima nitambue kwamba mimi kama kijana kuna kitu ambacho kimeweza kunileta au Mungu amesababisha aweze kuniokoa, si ndio? Maanake kuna kusudi au kuna hatima ya kitu fulani ambacho kinaelekea huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamaanisha nini tunaposema kijana katika ufalme wa Mungu? Tunamaanisha nini tunaposema kijana katika ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka Mafarisayo walishawahi kumuuliza maswali kama hayo Bwana Yesu, na yalikuwa ni maswali ya kichokozi, si ndio? Unaposoma vizuri kitabu cha Mathayo unakuwa unaona kwamba Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ni watu ambao wanaelewa vizuri Torati, wanaelewa vizuri sheria, wanaelewa vizuri maandiko. Lakini tukija kwa namna nyingine, sisi kwetu tunajifunza vitu vingi kulingana na maswali yao hayo hayo ya kichokozi. Bwana asifiwe sana. Walishawahi kumuuliza ufalme wa Mungu unaozungumza uko wapi? Bwana asifiwe sana. Lakini jibu alilowapa akawaambia kwamba ufalme wa Mungu upo ndani yenu, nanyi hamtaki kupokea. Maanake ufalme wa Mungu alikuwa ni Kristo mwenyewe ambaye alikuwa juu yao, yuko mbele yao, lakini wao walikuwa hawataki kufanyaje? Hawataki kupokea. Sasa tunaenda kuangalia ufalme wa Mungu ukiwa ndani ya mtu unaweza ukafanyaje, au ninaweza nikafanyaje ili ufalme wa mtu uweze kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu sana. Kama kijana tunapozungumzia habari za ufalme wa Mungu, tunazungumzia kitu cha tofauti sana, au maisha yaliyozama ndani ya mtu kwa ajili ya kumtafuta Mungu, lakini kwa ajili ya kumtambulisha Kristo kwa watu wengine. Bwana Yesu sana. Hapo tunakuwa tunazungumzia ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni Kristo anayeishi ndani ya kila mtu. Bwana Yesu sana. Kwa alipozungumza kwamba ufalme upo ndani yenu, lakini ninyi hamtaki kupokea, maana yake sisi Kristo tayari alishafia ulimwengu wote, lakini watu hawataki kufanyaje? Hawataki kupokea. Lakini wewe kama tayari Kristo umempokea, maana yake ufalme wa Mungu upo ndani yako. Kwa hiyo na ufalme huo wa Mungu unatakiwa utambulishe au upeleke watu wengine ili na wao wapate kuokolewa. Lakini lazima tuangalie wajibu wa kijana katika ufalme wa Mungu ni nini? Wajibu wa kijana katika ufalme wa Mungu ni nini? Lazima hapa tutambue kwamba mimi nina wajibu katika ufalme wa Mungu, au tunapozungumza, ninapokuwa kanisani kuna kazi, kuna wajibu niko nao kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kutambulisha au kwa ajili ya kufanya kazi fulani kwa ajili ya ufalme wa Mungu uzidi kupanuka. Bwana Yesu sana. Na tunatambua kabisa Mungu wakati anaanza kazi yake ya ukombozi, anaanza kazi yake kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Yesu Kristo tutambue kwanza hakuwa mzee, si ndio? Alikuwa ni kijana kama sisi, alikuwa ni kijana kama mimi na wewe, si ndio? Maana yake ufalme wa Mungu umejengwa na vijana, sio wazee. Kwa sababu Kristo mbali na kwamba alikuwa ni Mungu 100%, lakini alikuwa katika maisha ya kimwili alikuwa ni kijana 100%, hakuwa mzee. Bwana Yesu sana. Kwa sababu hata ukisoma Biblia katika age ya umri, Yesu Kristo hakuwa mzee, alikuwa ni kijana. Kwa hiyo maana yake ufalme wa Mungu unajengwa na taifa ambalo ni la vijana, mimi na wewe. Kwa hiyo ukiona ufalme wa Mungu umeshindwa kujengwa na vijana, wazee hawawezi wakajenga ufalme, kwa sababu hata wazee ambao unaona wanatembea katika viwango wanavyoviona walivifanya wakiwa vijana na sio wakiwa wazee. Pale ni matokeo ambayo wametengeneza yanaonekana baada ya kile walichokipanda wakiwa nini? Wakiwa vijana. Maanake hata Kristo wakati anapeleka ufalme kwa watu wengine, kwa mataifa mengine, kuanzia Israeli na kuelekea mataifa mengine, tunaona waliopeleka injili walikuwa ni vijana, sio wazee. Bwana Yesu sana. Tukimwona Mtume Paulo wakati anatembea na Timotheo, alikuwa ni kijana kidogo sana. Bwana Yesu sana. Na ukiangalia pale wanazuoni wanasema ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa hajafikisha, alikuwa hata miaka 25 hajafikisha wakati anapewa kanisa na kuliendesha katika kiwango ambacho unakiona wewe. Lakini ni mtu ambaye alitembea katika kiwango cha juu sana. Bwana Yesu sana. Maana yake ufalme wa Mungu umetembelewa au umetembea na kuendeshwa na kukua kwa vijana. Bwana Yesu sana. Kwa lazima ujitambue kama kijana, nisipofanya kazi inayotakiwa, maana yake kuna vitu ambavyo mimi ninafanyaje sijavitimiza wala kuvitekeleza katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu sana. Lazima tuelewane. Sasa tunapozungumza ni kijana.
Mtu wa kujitoa. Usipokuwa ni mtu wa kujitoa katika ufalme wa Mungu, huwezi kufanya kazi ya Mungu. Maana yake kujitoa, hatuzungumzi kwamba tunatoka kama kundi wamesema tukahubiri Injili au tukashuhudia watu ya kwamba sasa huo ndio kujitoa. Hatuzungumzii kujitoa kwa lengo la kutoka na watu kama grupu kwa ajili ya kushuhudia watu, wala hatuzungumzii habari za kujitoa kama kuhubiri Injili kama hivyo unavyofundisha. Kujitoa ni kwa namna ya kutoka na kwenda kuwashuhudia watu au kupeleka ufalme wa Mungu kama ilivyo wajibu wa kijana kwa ajili ya kusambaza au ufalme wa Mungu uweze kupanuka. Ni kijana kujitoa ili ufalme wa Mungu uzidi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunaenda kuangalia jambo la kwanza, lazima kijana awe mtu wa kujitoa. Ukishaona katika swala zima la kijana kama kijana, inazungumzia age ya kijana. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni mtu wa kujitoa, na ndio maana tunaona alipofikisha miaka 12 alienda kufanya, alianza kutumikia lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake kusudi haliangalii age ya mtu, haijalishi ni mtoto au ni mkubwa, kusudi la Mungu linatumika na nani? Na kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima utambue kwamba mimi nisipokuwa mtu wa kujitoa, na hapa tunapozungumzia kujitoa, maana yake ni habari ya kutoka mtu binafsi. Lazima niwe na takwimu kamili za kwamba mimi nimejitoa kwa sehemu gani katika kumtumikia nani? Katika kumtumikia Mungu binafsi, si ndio? Haijalishi, hatuhitaji mimi kujitoa kwangu mchungaji atambue, au sihitaji mimi kujitoa kwangu wainjilisti watambue, au walimu. Kristo wakati anaanza kujitoa hajaangalia ndugu wala wazazi wala akina nani wanaomtazama. Alienda na watu wachache, na ninakumbuka Yesu Kristo hajaanza na watu wengi, alikuwa ni mtu mmoja. Ameanza na amechukua mtu mmoja mwingine, baadaye wamekuwa watatu, ametembea nao, baadaye ndipo akachukua watu wengine. Maana yake ufalme wa Mungu haujengwi na watu wengi au grupu au kundi la watu kubwa, maana yake linajengwa na mtu mmoja. Bwana Yesu sana. Sasa lazima utambue ya kwamba mimi lazima niwe ni mtu wa kujitoa kwa kiwango gani. Bwana asifiwe. Maana yake kama sisi vijana labda tuzungumzie nayo kwa sababu tupo nayo sisi ndio. Mimi hapa ninajiangalia katika nayo, mimi ninajitoa kwa kiwango gani katika kumtumikia Mungu au katika kuusambaza ufalme wa Mungu kwa watu wengine. Bwana Yesu sana. Bwana asifiwe. Sasa mimi kama mimi nitajiangalia na hapo nani mwenye Biblia atasomea haraka haraka, na hapo tutaanza katika kitabu cha Hagai, si ndio? Tutaanza katika Hagai ile sura ya kwanza mstari wa pili, alafu tutaangalia kwa haraka haraka. Kwa hiyo kama nitakuacha utanisamea na mimi nitaenda haraka haraka kidogo, si ndio? Hagai sura ya kwanza ule mstari wa pili nao unasema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apandaye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazama vingi, kumbe vikatokea vichache, tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika. Wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu pamoja na hayo mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Bwana akaiambia roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki Kuhani mkuu na roho zao mabaki ya watu wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Na mstari wa mwisho unasema katika siku ya 24 ya mwezi, katika mwezi wa sita, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme. Bwana Yesu sana. Hapa tunaona ni Mungu alikuwa anasema na nabii Hagai kwa sababu ya watu ambao walikuwa katika nyumba ya Mungu lakini hawafanyi kazi ya Mungu kisawasawa. Bwana Yesu sana. Ninakumbuka neno hili wakati nimeelekea Dar es Salaam kihuduma, nilishawahi kulitumia katika ibada fulani wakati ninahudumu pale, na neno hili lilinijia wakati nimekuta nyumba ya Mungu pale, na nikaongea na vijana nikawaambia, hivi mnajua vijana hamuendelee hapa kanisani kwa sababu ninapoangalia nyumba ya Bwana imechakaa. Bwana Yesu sana. Lakini katika tafsiri ya Biblia, nyumba ya Bwana lazima utambue sio tu hili jengo ndani yako wewe. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba nyumba yako au nyumba ya Mungu ndani iliyojengwa ndani imekwisha kuharibika. Kwa nini tunasema hivyo? Nyumba ya Mungu inajengwa kwa kitu gani? Ni kwa sababu ili niweze kufanya kitu ambacho kinastahili ndani yangu mimi, nimewekeza kitu ambacho kinaleta matokeo mbele za Mungu. Na sasa sana. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba linda moyo wako kuliko chochote ulindacho, kwa sababu ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo anapozungumzia kwamba nyumba ya Mungu maana yake ni kitu ambacho Mungu amewekeza ndani, na unapoingiza vitu vingine tofauti, na ndio maana katika Yakobo anasema hivi, kile ajifanyaye, si ndio, kuwa rafiki au ajifananishaye kuwa rafiki wa dunia, maana yake amejitenga automatically yeye mwenyewe na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe mwenyewe umejifarakanisha na Mungu na sio watu. Ngoja nikwambie kwamba Mungu amemwacha Mungu haimaanishi kwamba ni kumwona anatenda dhambi labda amezini. Kumwacha Mungu sio staili ambayo unaiona wewe katika ulimwengu wa sasa. Ngoja nikutazamishe kidogo. Kumwacha Mungu ni kwamba unaweza ukaona yani ibada tu unachukua kawaida, maombi kawaida, yani kusoma neno kawaida, yani tayari wewe automatically kabisa ulishakwisha kumwacha Mungu. Kufanya dhambi ya uzinzi sio kwamba umemwacha Mungu, hicho sio kigezo, ila tu maombi yani ni kawaida, hata usipofanya ni kawaida tu, yani hakuna kitu. Lakini mimi ninaposoma katika Zaburi, ninaposoma Isaya 44 anasema hivi, nitamimina maji juu ya wale wote wenye kiu na shauku watakaonitafuta kwa bidii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu sana. Hapa ninazungumzia swala la kujitoa katika ufalme wa Mungu, lakini ninazungumzia swala la kujitoa ili ufalme wa Mungu uzidi kupanuka kwa watu wengine, ili na taifa lote liweze kumjua Mungu. Sasa mimi nimekuwa nikiona mahubiri sana ambayo yanatembea anasema bwana, kanisa la Mungu limeharibika au kanisa la Mungu sio lile ambalo tuliliona kipindi kile. Mimi ngoja nikwambie, kanisa la Mungu halijawahi kuharibika na halitokuja kuwahi kuharibika. Kwa sababu, kwa nini natumia pointi hii? Kwamba namna ambayo unaona walitembea wazee wetu, injili haikuwa kazi ndogo kupenya Afrika, kwa sababu sisi Afrika tulikuwa ni watu ambao tunaamini sana miungu kuliko kitu chochote. Sasa ukija kuniambia kwamba kanisa la Mungu limeharibika, kanisa la Mungu sio la sasa, wewe ndio uliyeharibika. Kanisa la Mungu halijawahi kuharibika, na ndio maana Mungu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Alishasema neno hilo linaendelea, na ndio maana sisi hatuna haja ya kwenda kumwambia Mungu simamisha kanisa. Alishasema neno lake linaishi. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu halijawahi kufanyaje? Halijawahi kurudi nyuma hata siku moja. Maanake unaporudi nyuma Mungu anasimamisha wengine. Unapoanguka Mungu anasimamisha wengine. Na ndio maana hata takwimu tu ndogo tu Zanzibar, makanisa yanazidi kuongezeka. Kwa sababu gani? Ukirudi nyuma wewe Mungu anainua watu wengine. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba wewe kuacha kufanya kazi ya Mungu kwamba kazi ya Mungu itaweza kuharibika, kwa sababu aliyetamka ni Mungu na neno linaishi na litazidi kuishi milele. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tukaangalia kitu kingine, lakini mahubiri mengine tutakuja kusoma. Lakini lazima tutambue kitu kingine, kijana lazima awe mtu wa kutumika. Lazima tutambue kwamba ni kijana wa kutumika. Sasa haijalishi ni stage gani ambayo wewe utaweza kumtumikia Mungu. Mimi ninaweza nikahubiri injili kwa labda kwa kufanyaje, tuchukulie labda mimi kwa kufanyaje? Kila mtu ana namna ya kuhubiri injili au ana namna au tofauti ya kutumika, si ndio? Mimi namtumikia Mungu katika sehemu ya umishonari, si ndio? Au namtumikia Mungu katika sehemu ya uinjilisti, au namtumikia Mungu katika sehemu ya ualimu, au namtumikia Mungu katika sehemu ya kuwajali au kuwatengeneza tu watumishi wa Mungu tu, full stop. Au mimi nipo tu special tu kutumika kwa ajili tu kwamba mimi nimuone mtumishi wa Mungu amekula, basi ni eneo ambalo Mungu amekuja kutumika. Au nipo tu kwa ajili ya kwamba kanisa kila watakapokuja lipo safi, ni sehemu ya kutumika. Bwana Yesu sana. Haijalishi umewekwa katika sehemu gani kwa ajili ya kumtumikia nani? Mungu. Lakini kusudi la Mungu lazima litazidi kusimama, kwamba kijana lazima awe mtu wa nini? Wa kutumika. Na Leo lazima tutakuja utaenda kusoma mwenyewe katika maandiko. Swala la kutumika hili niliangalia kwa upana sana, lakini naomba utanisamehe, tutaenda na muda wetu. Lakini jambo jingine la tatu, kijana lazima uwe mtu wa kumzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ninaangalia vitu vya muhimu ambavyo natakiwa uende navyo hata tunapoingia katika stage au vitu vingine, lakini tambua kwamba mimi lazima niwe ni kijana wa kufanyaje, wa kuzaa matunda. Katika Yohana sura 15 mstari wa 2 na kuendelea, tunaona Kristo alikuwa anajitambulisha kwa wanafunzi wake na kuna vitu anawatazamisha, si ndio? Na ndio maana Kristo hapo sitasoma, lakini utaweza kusoma mwenyewe ya kwamba Kristo mwenyewe anasema ya kwamba mimi kwamba mtu yeyote asiyezaa matunda ya kwamba hamfai, na kila mti usiozaa matunda unafanyaje? Unatupwa. Maana yake kama mimi ni kijana sizai matunda, maana yake mimi siwezi nikafanya na sifai kabisa mbele za Mungu. Na ndio maana kuna watu leo wanatembea kanisani, si ndio? Lakini zamani sana walishaachwa na Mungu. Bwana sio kwa nini? Kwa sababu wameacha kuifanya kazi ya Mungu. Kigezo cha sisi kuokolewa ni ili tuzae matunda, hamna kingine. Bwana asifiwe. Sasa usije ukakaa ukajidanganya kwamba ni kazi ya mchungaji kufanyaje. Sisi tuna kazi moja mpaka na mchungaji na yeye, kwa sababu imefikia stage kwamba mchungaji yeye kazi yake ni kulea. Ukiacha kitengo cha mchungaji kulea, na yeye ana wajibu wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiacha kitengo cha uinjilisti kuleta watu kwa Yesu, na yeye ana kitengo cha kuendelea kuzaa, kuzaa, kuzaa tena. Ukiacha kitengo cha kwamba watu wakisha letwa na mwinjilisti kanisani, kwa sababu kitengo cha mwalimu ni kufundisha waliotolewa nje wakaletwa ndani, maana yake na yeye bado ana wajibu wa kufanyaje? Wa kuzaa. Ukiacha kitengo cha mchungaji kuendelea kulilisha na kulilea kundi, lakini bado na yeye ana kitengo cha kufanyaje? Kuzaa. Hata kama nabii amepewa mamlaka ya kuona kitu na kukiachilia juu ya watu au mbele za watu ili kuwatazamisha watu kile kinachokuja, lakini na yeye ana wajibu wa kufanyaje? Wa kuzaa. Na nabii vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nabii anapewa kitu anakipeleka kwa watu ili waweze kutendea kazi, lakini na yeye ana wajibu wa kufanyaje? Wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunarudi kule kule. Na ndio maana hata katika Mathayo ile sura 25 utaenda kuangalia hata wewe mwenyewe. Wakati Mungu ameachilia talanta kwa watu kadhaa kadhaa, si ndio? Maana kila mtu aliyeokolewa, au nizungumze hivi, kila kijana aliyeokolewa au aliyempokea Kristo kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake ana deni moja tu. Kila ulichopewa au kilichowekezwa ndani yako kisipozalishwa, hata kama, ndio maana tunasema hivi, kutenda mema hayawezi kumpeleka mtu mbinguni. Sasa sana, usije ukajidanganya hata siku moja kwamba kutenda mema kunaweza kukupeleka mbinguni hata siku moja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usije ukafikiri kwamba, usije ukakaa ukawaza kwamba tutaenda mbinguni kwa sababu tumetenda sana mema. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu sana. Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba kama kuna kitu kimewekezwa ndani yako na hakijazalishwa, maana yake Mungu anajua kwamba wewe ni mtumwa mbaya na haufai. Bwana asifiwe sana. Hata kama umepewa kimerudi kile kile ulichopewa, bado hujazalisha, wewe huwezi ukapata nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana anayepata tiketi ya kuingia mbinguni ni yule aliyezalisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana huyu aliyepewa mbili akazalisha mbili nyingine zaidi. Lakini kama umepewa mbili umerejesha zile zile mbili, huwezi ukapata nafasi ya kwenda mbinguni hata kama umefanya kwa kiasi gani katika vitu vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima sisi kama vijana tuwe watu kufanyaje? Wa kuzaa matunda na kufanya vitu ambavyo vinatakiwa katika ufalme wa Mungu. Nadhani na dakika zangu zimeisha, ili kurahisisha sana muda, sitaki kwenda sana, na niliangazia kipengele ambacho tulikuwa nimekirukia, nimeenda nacho kwa haraka, nilikiangalia kwa sehemu kubwa chenyewe swala la kutumika, si ndio? Katika swala la kutumika tunaona katika Mhubiri, katika Warumi sura ya 7 ule mstari wa 6, nitausoma kwa haraka haraka. Warumi tuisome haraka, si ndio? Warumi sura ya 7 mstari wa 6. Kuna kitu hapa na nahitaji tukione haraka haraka, si ndio? 7:6, si ndio? Nasema hivi: bali sasa tumefunguliwa katika Torati. Bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga. Tumeifia hali ile iliyotufanyaje? Iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotembea katika kiwango hiki, tunahitaji kutembea katika kiwango kipya. Ngoja nikwambie, Torati sisi ilikuwa inatufunga, na ndio maana Kristo anasema hivi, alitukomboa na laana Na Torati. Ukiona kipengele anasema hivi, mabaya ni Torati, mema ni Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mabaya ilikuwa ni Torati, mema ni nini? Ni Injili. Maana yake sisi tulikombolewa katika laana ya nini? Ya Torati. Na Kristo tukumbuke kuwa alitumika katika sehemu ya Torati mpaka alipolivunja lile agano la kwanza pale msalabani, ndipo tunapoanza kuona agano jipya linaanza pale. Agano jipya lilianzia Mathayo kama unavyojua. Agano jipya limeanzia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Agano jipya limeanzia pale msalabani, sio katika kitabu cha Mathayo. Bwana asifiwe. Maana watu wengi tunajua kwamba agano jipya limeanzia katika kitabu cha Mathayo. Agano jipya limeanzia wapi? Limeanzia msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kipindi chote kabla ya msalaba, Kristo alitembea chini ya Torati au chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoona hapo ya kwamba mstari wetu ule ambao unatamani tutembee nao, tuishi nao kabisa, bali sasa tumefunguliwa katika Torati. Mwanzoni tutambue kabisa tulikuwa tumefungwa, tumeifia hali ile iliyotupinga. Maana Torati sisi ilikuwa inatupinga, tulikuwa hatuna haki kabisa ya kumsogelea Mungu, na ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Si katika hali ya zamani ya andiko. Hapo inazungumziwa Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko mengine yote yapo mengi, lakini kulingana na muda wangu tayari umeisha. Mimi nikushukuru sana kwa kunisikiliza, kwa sababu nazingatia sana muda. Kwa hiyo naomba nisile sana muda. Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Asanteni sana. Ninaomba nishukuru kwa ajili ya neno ili mambo mengine yaweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu msai ambao Baba umeweza kumuongoza mtumishi wako ili aweze kufundisha na kunena kile ambacho Baba ulikuwa umekiandaa juu ya vijana, ili Baba tukaweze kukitafakari usiku wa leo. Baba, limidiwe litukuzwe jina lako, Mfalme wa amani. Ninaomba neno hili ambalo limeachiliwa juu ya watoto wako Bwana likaishi ndani ya mioyo yao, likaishi juu ya maisha yetu, na likafanye kazi sawasawa na kusudi lako. Na Baba, kama ulivyosema katika Yakobo ya kwamba basi tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji wa neno. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tukalitendee kazi neno lako sawa na kusudi lako, sawa na mapenzi yako, kwa kadri ya jinsi upendavyo, ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nasi Baba, vijana tunahitaji tukatembee katika kiwango ambacho unahitaji tutembee. Hatuhitaji kutembea chini ya viwango, hatuhitaji kutembea chini ya viwango, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana watoto wako tukatembea katika viwango vile ambavyo Baba unatamani tukatembee, ni katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Asanteni na Mungu awabariki. Nishukuru sana. Bwana.